Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa serikali ya awamu ya sita kuweza kuwalipa fidia wananchi wa kijiji cha Kilima Moja kata ya Rhotia mnamo mwezi Disemba mwaka 2022. Kwa hiyo sasa tunalo eneo ambalo sasa ndio litakalotumika katika upanuzi wa kiwanja cha ndege. Sasa tuna mpango zaidi wa kuboresha njia ya kuruka na kutua kwa ndege kupitia ufadhili wa Benki ya Dunia, hasa kwenye mradi wao wa TANTIP, Tanzania Integrated Transport Project, ambao kupitia mradi huo World Bank wameweka fedha za kutosha kwa ajili ya maboresho ya kiwanja cha ndege cha Ziwa Manyara katika upande wa njia ya kuruka na kutua, kuweka eneo la taxiway, kuweka jengo jipya na baadhi ya miundombinu mipya kuwepo katika eneo hili la kiwanja cha ndege Ziwa Manyara. Hivyo kufanya kiwanja cha ndege Ziwa Manyara kuweza kupokea ndege yenye uwezo wa kupakiza abiria kuanzia 72 ikilinganishwa na hapo awali ambao ndege kubwa zaidi inaweza kutua Manyara na kuweza kuihudumia vizuri ndege yenye abiria 18. Kwa hiyo utaona ndugu mwandishi ni kwa namna gani kiwanja kinakwenda kuchukua nafasi kubwa kwenye nchi yetu. Hata hivyo kiwanja hichi kimekuwa kikitumika asilimia 99 ni utalii. Lakini sasa tunapoenda kupata ndege ambayo ina abiria zaidi ya 72, ina maana pia ni fursa kwa wakazi wa hapa pia kuweza kutumia fursa hiyo kupanda ndege na kufanya safari zao, kwa sababu sasa tutakuwa na ndege zenye ratiba, ukiacha ndege za utalii tu, tutakuwa na ndege zenye ratiba. Sawa. Kwa hiyo wananchi pia ni fursa yao pia ya kuweza kupanda ndege. Fursa ambazo zinaweza kupatikana katika eneo hili ni kuweza kuwekeza katika mahoteli, kuweza kuwekeza katika usafiri, kuweza kuwekeza katika biashara ndogo ndogo za vyakula. Kwa sababu mradi huu utakuja hapa, watu watahitaji vyakula, watahitaji nyumba za kulala, watahitaji usafiri, na pia hata hizi ndege zenye ratiba zikianza, pia usafiri utahitajika, utahitajika mahoteli. Kwa hiyo ni fursa ambazo zinahitajika kwa wananchi kuweza kuzikimbilia kwa sasa hivi. Benki kwa kushirikiana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inao, kama nilivyokuambia awali, inao mradi unaitwa TANTIP, Tanzania Integration Transport Project, kwa maana kwa viwanja cha ndege cha Lake Manyara, Tanga na Iringa. Kwa viwanja hivi kupitia ufadhili huo ndio vitaguswa na huo upanuzi. Kwa hiyo kiwanja cha ndege cha Lake Manyara ni mojawapo ndani ya mradi, na hatua iliyofikiwa mpaka saa hizi ni kama nilivyokueleza awali, ni kwamba tumefikia hatua sasa wale wakandarasi wanasubmit tenda zao, hivyo wanafanya site visiting kuona hali ilivyo katika eneo letu la kiwanja kilivyo sasa. Mafanikio tulionao kwa sasa, kwanza kama tunavyoona kuna uwepo wa ndege nyingi sana za wageni kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo hiyo inafanya fursa kwa wakazi wa hapa za kufanya biashara za vinyago, kufanya biashara zile za kiutamaduni kwa ujumla. Na pia wakazi wa hapa tunashirikiana nao sana, hasa tunawapatia maji wengine kijijini, tumeweka mradi bomba hapo kwa ajili ya wanakijiji tu. Sawa. Pia tunawapatia majani kwa ajili ya malisho ya mifugo yao. Pia tunawapatia na tunafanya nao vikao vya ujirani mwema kuwaeleza kwamba kiwanja cha ndege sio eneo la kulikimbia, bali ni kutembelea na kuwa nao pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama wa eneo la kiwanja. Kwa hiyo tunafanya nao vikao hivyo kila baada ya miezi mitatu, vikao vya ujirani mwema na kueleza. Pia natarajia kutakuja na taa zile za kuongozea ndege. Kwa hiyo kiwanja hichi kinaweza kufanya kazi pia masaa 24. Kwa hiyo ni kongole pia kwa serikali yetu na pia kuongeza pato la serikali, kwa sababu eneo litakuwa busy sasa ile eneo lote, maana ni masaa 24. Fursa zitazidi kuongezeka katika eneo la kijiji cha Kilima Moja, kata ya Rhotia. Asante.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia uongozi wa awamu ya sita kwa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa majina anaitwa Bernard Saveri, ni afisa uendeshaji katika kiwanja hiki cha Lake Manyara kinachopatikana katika mkoa wa Arusha. Sisi hapa tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo mashirika ya ndege, lakini pia wafanyabiashara na jamii kwa ujumla iliyotuzunguka. Tuna customer care nzuri ambapo tunamkarimu mgeni kama ambavyo Afisa mwenzangu ametangulia kusema kwamba wageni asilimia 99.9 ni watalii. Sasa ukarimu wao unaanzia pale ambapo tunawapokea kutoka kwenye geti letu ambapo wanaingia na magari yao. Lakini pia kupitia ukarimu huo tunahakikisha wanapata bidhaa wanazokuwa wanazipenda kutoka kwa wafanyabiashara ambao wapo katika kiwanja chetu. Bidhaa mojawapo ni kama vinyago, lakini pia tunaitangaza Tanzania kupitia bidhaa za nguo, ambazo zina logo ya wanyama wanaopatikana Tanzania na tisheti ambazo zimeandikwa Tanzania. Lakini pia katika swala hilo, sekta ya usafiri wa anga tunaangalia zaidi usalama. Sasa katika kiwanja chetu tumeimarisha usalama kwamba mgeni anapokuja tunamkarimu, lakini pia anapata hatua ambazo zinatakiwa zifuatwe. Kwa mfano, tunamkagua kabla hajaingia kwenye jengo, lakini pia anakaguliwa kabla hajaingia kwenye ndege, ili kuhimiza au kuona kwamba usalama wa kiwanja na nchi kwa ujumla unaenda vizuri. Upande wa wananchi ambao wametuzunguka tunashirikiana nao vizuri kwa sababu tunasaidiana katika mambo mengi. Wanahudhuria katika mikutano yetu, lakini pia vikao vya ujirani mwema, na sisi tunahudhuria katika vikao vyao vya kijamii na mafunzo yanayokuwa yanatolewa kwenye jamii. Kwa hiyo upande huo sisi kama kiwanja tuko vizuri kwenye huduma za kijamii na huduma za wateja. Katika mradi unaokuja wa upanuzi wa kiwanja chetu, kama afisa mwenzangu alivyotangulia kusema, tunategemea huduma hizo kupanuka na ukarimu utakuwa mkubwa zaidi kwa sababu wageni watakuwa ni wengi. Kwa hiyo tumejipanga kwa hiyo.
Naitwa Pascal Sule and mimi ni nauza kahawa hapa, tumewekeza kwenye nani ya kahawa Roen Limited, jina la kampuni yetu, na pia huwa tunafungua saa 12 kamili ndio muda wa kuanza kazi, and then from saa 12 kamili up to saa 12 jioni, na tunahudumia kahawa, tunahudumia snacks na chai pia. Kwa hiyo mgeni akifika hapa asubuhi anapata kahawa, anapata snacks on the way kama anaenda kwenye ndege au ana off from the ndege. Maana kuna wageni wa aina nyingi hapa, kuna wale wanao fly na wanao arrive. Kwa hiyo wote wanapata huduma zote kwa wakati sahihi. Karibuni. Anawaambia watu kwanza, coffee ni muhimu sana kwa afya. Kahawa ni nzuri kwa afya, inachangamsha akili ya ukichoka, inaondoa ile uchovu. Kwa hiyo most of the wageni wanaokuja hapa wanapenda kahawa asubuhi wakiwa wamechoka, wanapenda kunywa kahawa ile asubuhi sana ili kuchangamsha mwili wake. Kwa hiyo nawaambia Watanzania tuwe na mazoea ya kunywa kahawa. Watanzania wengi hatupendi kahawa, tunapenda zile vidogo vidogo hivi. Kwa hiyo tunywe cappuccino, cafe latte, espresso kwa more advantage kwa mwili wako. Karibuni sana na karibuni Manyara, maana Manyara kuna huduma zote za kijamii unapata. Ukifika utapata sehemu watu wanauza vyakula, kuna kahawa, kuna Tanzanite, kila kitu kiko safi. Watu wa hapa wana hospitality nzuri, they know how to treat well and they know how to just do some customer care. So you are mostly welcome to Manyara Airport. It's the only place that you can get everything you need. You're welcome.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Sebastian Herman Sumawe nafanya biashara katika kiwanja cha ndege. Biashara yetu ni sanaa ya mikono inayotengenezwa kwa mikono, na tunafanya biashara, kuna wageni wanaokuja katika uwanja wetu wa ndege, na faida tunazopata hapa inategemea kipindi, kwa sababu hapa biashara inategemea vipindi viwili, kuna high season na low season. Kwa kipindi hichi sasa hivi ni low season, kwa hiyo wageni wako wachache na biashara kidogo imeshuka. Changamoto tulionayo hapa Kwa upande wetu sisi wafanyabiashara ni kidogo ni wageni wapo wachache, alafu maduka ya barabarani pia na watu wengine wamefungua biashara, kwa hiyo maduka yamekuwa mengi sana. Alafu sisi kidogo hapa wageni ni kwa kuwashawishi kwa nguvu kubwa, na kwa wiki unaweza kupata labda 50,000 kwa wiki nzima, mara usipate. Kwa mwezi unaweza ukapata labda chini ya hapo, hata pia inawezekana. Labda kwa upande wangu mimi, serikali labda kwa wizara husika, labda Wizara ya Maliasili na Utalii, waweze kutangaza nchi yetu vizuri, vivutio tulivyo navyo, ili wageni waongezeke. Wageni wakiwa wengi pia na sisi tutapata biashara, kwa sababu kuna wengine ambao inawezekana labda hawajawahi kufika kwetu. Kwa wakitangaza labda hifadhi yetu ya Manyara ambayo iko karibu na sisi na mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ambayo iko pia karibu na sisi, na huduma zinazopatikana hapa, labda mahoteli ya hapa wakiyapromote, wageni wanaweza kalala hapa, na usalama uliopo hapa, serikali inaweza ikatangaza usalama wa wageni, basi tunaweza tukapata wageni wa kutosha na sisi tutapata faida.
Ya media. Kwa sisi kwa taasisi yetu ni kwa level ya makao makuu. Ndio na ile unaona TBC ile sijui ni dakika ngapi sijui zile mkurugenzi anaongea.